Ni Dream Online TV Sports Lady Rehema Kavishe, tayari nipo hapa kuhakikisha basi unazipata zile stori zetu zote kali hususan za kimichezo. Nikushukuru tu kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe. Kwa ambaye hujafanya hivyo, nafasi ni ya kwako uweze kufanya hivyo. Nipo na story ambayo unaambiwa kwamba Simba imeizidi mkwanja Yanga. Kivipi? Tuanze tu pamoja, stay tuned na Dream Online TV. Kama kuitika basi waliitika kwenye uwanja wa Liti mjini hapa. Mashabiki walijitokeza kwenye mchezo wa ligi kuu bara kati ya Singida Big Stars dhidi ya Simba. Wameizidi mechi ya Dodoma Jiji na Yanga kwenye uwanja huo huo. Kwa mujibu wa takwimu za mapato zinazothibitishwa na mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu cha mkoa wa Singida Sirefa Mwendwa Kanka, ni kama mashabiki wa Simba walihamasika zaidi kuitazama timu yao ikicheza na wenyeji tofauti na Yanga, ingawa na kiwango cha viingilio ni tofauti. Mechi ya Simba na Singida ilitoa mapato takriban milioni 60 huku Yanga yenyewe ikiwa milioni 28. Kama chama tuna furaha kwa kweli kwa ujio wa timu hizo kubwa nchini, lakini pia tunajivunia kuwa na timu ya mkoa kwenye ligi, alisema Kanka licha ya kutoingia kiundani zaidi. Licha ya takwimu hizo za mapato, wapo ambao wanasema Dodoma walikosa idadi kubwa ya mashabiki kutokana na viwango vya viingilio ambavyo waliweka kwa shilingi 15,000 VIP, huku majukwaa mengine ikiwa shilingi 10,000, jambo ambalo liliwakwaza mashabiki wengi na baadhi yao kuishia kwenye baa zilizopo jirani na uwanja. Singida Big Stars na Simba waliweka shilingi 10,000 VIP, huku cha kawaida ikiwa ni shilingi 5,000. Inaelezwa kuwa viingilio hivyo mara nyingi ni rafiki kwa mashabiki kwenye michezo mingi. Mchezo wa Simba umeweka rekodi uwanjani hapo kwa mapato msimu huu ambao ulichezwa Novemba 9 ulimalizika kwa sare ya 1-1 wa Yanga ambao ulichezwa juzi tu dhidi ya Dodoma ulimalizika kwa mabao 2-0. Usajili mkubwa uliofanywa na Singida umechochea morali ya mashabiki ambao miaka ya nyuma ilikuwa ni nada kuona mastaa zaidi ya mmoja tena kutoka Brazili wakichezea timu za mkoani. Yanga na Simba kwa nyakati tofauti walisifia hali ya uwanja huo, lakini na kuongeza kwamba nyasi zinapaswa kuboreshwa zaidi ili ziwe rafiki kwa wachezaji na mpira utembee. Mechi ijayo Simba basi mechi ambayo imefuata imepigwa siku ya jana, Simba walitoa Kilimanjaro dhidi ya Polisi Tanzania na wameweza basi kufanikiwa kuondoka na ushindi wa magoli 3. Huku basi Yanga nikukumbushe tu kwamba ilicheza Mbeya City pale jijini Dar es Salaam na Yanga kuibuka na ushindi wa magoli 2. Endelea kutufuatilia, ni maana nikusogezea hiyo ili uendelee kujua nini hasa kinajiri hususan katika vipato ama mapato timu hizi mbili zinapokuwa mikoa tofauti tofauti. Nizungumzia Simba pamoja na Yanga. Simba wanaenda bamba tu bamba kwa mwezi unaoanza. Mechi zote zinazofuata unaambiwa kwamba watacheza nje ya mkoa wa Dar es Salaam.